Ikiwa unasikia uchungu moyoni au kuna jambo limekuumiza, jitahidi sana kufanya maombi. Usikubali uchungu ukakaa ndani ya moyo wako, kwa sababu unaweza kukupelekea kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Biblia inatuambia kwamba tulinde sana moyo kuliko kitu chochote, maana katika moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Jitahidi sana unapokutana na situation ngumu au maumivu fulani ndani ya moyo wako, epuka kuyatunza na epuka kufanya maamuzi kipindi au maumivu yako ndani ya moyo wako. Jitahidi wakati ambao unasikia maumivu au unasikia uchungu ndani ya moyo wako kuingia katika maombi na kumwomba Mungu akusaidie. Najua tuko duniani, kuna wakati tunakutana na mambo magumu sana. Wakati mwingine unaweza kutafuta faraja usione, na wakati mwingine unaweza kutafuta mtu wa kumwambia mambo yanayokusumbua na usimpate, kwa sababu kuna watu waliwaambia baadhi ya watu ambao waliamini wanaweza kawatunzia mambo yao, alafu baadaye wakawaumiza au wakayaweka wazi. Jitahidi sana kuwa na muda wa maombi, hasa pale moyo wako unapokosa amani au unaposikia uchungu ndani ya moyo wako. Ndiye mbele za Bwana sasa nataka niombe na wewe, uachilie tu moyo wako mbele za Mungu. Usiwaze yale maumivu na ule uchungu uliokaa ndani ya moyo wako. Amini kwamba Mungu anajua aliyotokea. Anaweza kukuvusha katika hilo. Anaweza kukutetea katika hilo na kukuepusha katika hayo ambayo yako mbele yako. Usiogope. Tunaomtumaini Mungu, tuna imani kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi yameinuka, yamekuwa magumu kiasi gani, yamekuwa yanatisha kiasi gani, haijalishi umesemewa nini, haijalishi umetishiwa nini, haijalishi nini kimetokea, Mungu anaweza kukuvusha, Mungu anaweza kukupigania, Mungu anaweza kukutetea na ukatoka kama shujaa. Yako mengi kama hayo yalitokea katika maisha yako, lakini alipita. Naamini hata hili litapita, halitadumu milele. Mungu ni mwaminifu, atakuvusha tu, litaisha, litapita tu. Hakuna jambo ambalo linatokea katika maisha yetu lisio na mlango wa kutokea. Mungu anafanyaga njia, kama alifanya njia mahali pasipokuwa na njia, alifanya njia kwenye ile bahari. Ninaamini hata kwako hilo lilokuwa gumu ambalo pengine limeumiza moyo wako, Mungu anaweza kufanya njia. Achilia tu moyo wako mbele za Bwana, nikuombee. Na ukisikia katikati ya maombi kama kuna kitu kinakuachia au kuna kitu kinatoka, usijizuie, kwa sababu njia ya ufungulivu wa Mungu wakati mwingine hazichunguziki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu. Weka mkono wako kifuani sasa. Ninaamini kwamba Mungu unaweza na unatenda. Baba, ninaomba amani juu ya mtu huyu. Naomba rehema na toba pale ambapo aliwaza vibaya, pengine kwa kuwa binadamu ana mawazo mengi na anapofika mwisho wa ukomo wa kufikiri huwa anaweza kufanya lolote lile. Ninaomba Bwana rehema kwa ajili yake. Naomba Mungu mtetee, mpe nafasi nyingine tena Bwana. Hata hilo ambalo linamuumiza, huo uchungu uliokaa ndani ya moyo na uondoa kuanzia sasa, na kutamkia mahali unaponisikia, uchungu uliokaa ndani yako kuachie. Ewe pepo la uchungu, ewe pepo la giza uliyekaa ndani ya moyo huu ili ulete uharibifu, na kukataa kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila shina la uchungu, navunja kila shina la giza likuachie kuanzia sasa. Pokea ufungulivu, pokea amani, pokea wepesi. Kila uchungu uliokaa ndani yako, kila maumivu yaliyokaa ndani yako yakuachie kuanzia sasa. Yauachie moyo wako, yauachie moyo wako. Moyo ufunguliwa kuanzia sasa. Uchungu uliokaa ndani na uondoa. Ewe pepo la uchungu, ewe pepo la uchungu, ewe pepo la uchungu, roho ya giza, roho ya mauti, roho ya maneno, toka kwa jina la Yesu. Natuma moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nateketeza kila kazi za giza, nateketeza kila uharibifu, kila mashambulizi ya kila namna, kila mitego ya kila namna, kila uchungu ulioandaliwa kwako, kila maumivu yaliyoandaliwa kwako, na yairusha kuanzia sasa. Naondoa hiyo roho ya hasira, naondoa hiyo roho ya pressure, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Natamka katika ulimwengu wa roho, Mungu akufungue, Mungu akupe amani, Mungu akupe wepesi, ayaondoe kila mabaya, aondoe kila kazi za giza, na lolote ambalo limeandaliwa litokee, na alifuta katika ulimwengu wa roho, na aliyeyusha katika ulimwengu wa roho, na alipoteza katika ulimwengu wa roho, na kila yoyote aliyesimama kinyume na wewe, natamka kwa jina la Yesu, Mungu akutetee, Mungu akuvushe kwenye hilo, Mungu akupe amani, Mungu akusaidie, Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna hata mtu mmoja aliyemtumaini Bwana akaibika. Na kataa roho ya aibu kwako, na kataa roho ya giza kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia ufungulivu kuanzia sasa, na kutamkia ufungulivu kuanzia sasa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Funguliwa, funguliwa, ewe pepo la uchungu, ewe shina la uchungu, ondoka kuanzia sasa, ondoka ndani ya moyo huu. Na kataa roho za giza, mapepo, majini, roho za kipepo, toweka kwa jina la Yesu. Ninakutawanyisha ndani ya moyo wa mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa, na kufungua kila kifundo kilichokaa ndani yako kifunguke kuanzia sasa. Pokea amani, mtu wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo inenao mema ishuke Juu yako. Pokea amani. Hilo giza lililo mbele yako liondoke, huo uharibifu ulio mbele yako uondoke. Pokea amani, pokea amani, pokea ushindi, pokea kibali, pokea namna mpya katika jina la Yesu. Ninakufungua kuanzia sasa, na kufungua kuanzia sasa. Sauti hii ilete matumaini kwako, sauti hii irejeshe matumaini yaliyopotea katika jina la Yesu. Kwenye jambo lolote lile ambalo ulikatia tamaa, Mungu akutetee. Kwenye mambo yote yale ambayo unayapitia, Mungu akupe namna mpya, Mungu akufungulie milango mipya katika jina la Yesu. Upokee kibali, upokee neema, upokee ushindi katika damu kuu ya Yesu Kristo. Ikufungue mahali ulipo. Pokea ufungulivu, mikono yako ifunguliwe, moyo wako ufunguliwe, hatua zako zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutetee, Mungu akuvushe, usiogope. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia kwa maombi haya. Mungu amekufungua na amesema na wewe. Naamini kabisa utakaporudia rudia maombi haya utakaa sawa na utanipa ushuhuda kwamba hakika Mungu amekupa amani, tena amani ambayo haijatokana na vitu wala namna ya kibinadamu. Mungu akubariki. Unatamani uendelee kuwasiliana nami? Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali, namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Usiache kusubscribe ikiwa umebarikiwa ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kwa njia ya TikTok kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umetuma ujumbe au umenipigia sijapokea au sijakujibu kwa wakati, tafadhali naomba univumilie. Nina watu maelfu kwa maelfu ambao wanahitaji huduma. Hivyo ninajitahidi kujibu na kuwasiliana mmoja mmoja kwa nafasi yake. Na nikukumbushe jambo hili, sina group lolote ambalo ninalihudumia. Ninakuhudumia kwa njia ya private kabisa, yani kwa njia binafsi, na Mungu atakutana na wewe. Mungu akubariki na akutendee mema.